Mchezo tunashukuru kwamba timu yetu imeweza kucheza, lakini yapo makosa madogo madogo ya kimpira ambayo yamepelekea ku concede hizo goli mbili na wao wakaweza kuequalize. Kwa hiyo tunaendelea na ligi, ligi inaendelea.
Ubingwa unazungumziaje?
Naam.
Mbio za ubingwa kwa upande wako, ubingwa sasa unaona kuna uwezekano wa kupigania
Leo zimebaki mechi ngapi mpaka kufikia mwisho?
mechi 10?
Unawezaje kuzungumzia ubingwa bado mechi 10?
Lakini wewe ulikuwa na uwezo wa kumzuia Yanga.
Tumetoka nao draw na tulitegemea kwamba tungewafunga.
Naam.
Sasa ukiniambia habari ya ubingwa kabla mechi 10 hazichezwa ambazo ni pointi 30, hilo litakuwa ni jambo jingine. Na hayo mambo ndo ambayo sisi tunayazungumzia kila siku kwamba sisi tunazungumzia mchezo wa mpira ambao utakuwa ni natural play ambayo utapata matokeo ndani ya uwanja, au ambao wanahisi kwamba kufungwa kunaumiza sana ndio kunapelekea mambo mengine ambayo ni malicious. Kwa hiyo wajitathmini, waangalie vizuri kwamba mpira hauhitaji hayo mambo.
Mbele yenu kuna kikombe cha Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia FA ambapo Simba vyote anavitaka. Mmechukua kikombe cha Muungano kule visiwani Zanzibar. Neno lako kama mwenyekiti kutazama vikombe ambavyo vimesalia mbele yenu.
Jambo kubwa nimesema kwamba bado ligi inaendelea na tunakwenda kwenye quarter final, tutacheza quarter final. Matokeo yatakayopatikana ndiyo ambayo yatatupa mwangaza wa wapi tunaelekea.
Kiasi gani umekuwa impressed na timu ambayo mmeitengeneza msimu huu?
Timu inafanya vizuri na tunawashukuru sana mashabiki wanaendelea kuiunga mkono timu yao, hilo ndio jambo kubwa.
Neno moja kwa mwenyekiti, kwa wadau wote ambao wanaishabikia Simba ndani na nje ya Tanzania.
Kwa nani? Washabiki wa Simba wako na timu yao siku zote, lakini hao wengine tunawaambia kwamba huwezi ukawasha taa alafu ukaifunika. Asante.
Mwenyekiti.
Nashukuru.
Isha.